The work of the Spirit. The work of the Spirit. The work of the Spirit ni kutuconnect na divine, the divine world, ule ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauwezi uingia na mwili huu tulio nao, unauingia na roho. It's on the spirit which can penetrate to the world of the spirit. Ulimwengu wa roho ndio unaweza ukaingia katika ulimwengu wa roho. So the work of the spirit is to connect us with the divine. That's the only work of your spirit. Spirit yako iko hapo kwa sababu ikuungamanishe na the divine. So wakati Mungu alikuwa anashuka kwa shamba la Eden, alikuwa anashuka kwa sababu mwanadamu alikuwa anakontroliwa na roho. Roho ndio ilikuwa in control. Mwili huu ulikuwa umefichwa na roho. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa anatembea in the realm of the spirit while he has a body. But the spirit was, the part of the spirit was so strong than the part of the flesh. Unanielewa mtu wa Mungu? Na hii kitu unaweza elewa ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuhusu Filipo na yule toashi. Maandiko yanasema wakati Filipo alibatiza yule toashi na wakatoka kwa maji, Filipo alichukuliwa na Roho akaenda kuangushwa katika nchi ya Samaria. So toashi hakumuona tena, maana alibebwa. Spirit yako ikitoka saa hii ivae huu mwili, itaucontrol na itaruka. The spirit can fly with this body. Ndio maana waganga huruka. Sasa semanga waganga huruka kiroho, waganga huruka kiroho. Ndoto ndio zinaotaka kiroho. Mganga huruka physically. Ni spirit ya uchawi ya kishetani. The divine, ile divine power of the devil ina convert the body. Body inakuwa ndani ya spirit. Spirit inaruka. Spirit carries power. Roho inabeba nguvu kubwa hata kuliko mwili. So inaweza ikaondoka naye. There was a time nilikuwa nasikiza kadada kamoja kalikuwa kamejiunganisha na ufalme wa shetani kupita kawaida. Alikuwa anasema kakiwa mahali kafanye hivi kanapotea. Then the twinkling of that pa ashatoka kwenye mwili amekuwa roho na amepotea. Eh? Ushajua wachawi wanaishi kwenye estate ziko na CCTV na wanaendaga usiku na CCTV haziwashikaki kwa sababu huwezi shika roho. There was a time mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya na station moja ya Kenya, nisimtaje, walienda kuhoji mganga, na wakati walikuwa wanahoji yule mganga, yule mganga akaita zile spirit, na zile spirit zilipotokea yule mganga akakufa, na wakahojiana na yale mapepo, na walipomaliza kuhojiana na yale mapepo, maisha yao kubaki kawaida. One, the madam went and he was praying in the church. Jamaa kwa kiburi akakataa kwenda kuombewa. The man died. Na huyo mwanamke yuko mpaka leo na maisha yake pamoja na vikombe vingi alivyowin katika mambo ya kutangaza, life yake iko terrible. So the work of the Spirit is to connect you with the divine. The divine. The divine. So that's why I say there is what? There is a gap between soul and spirit. And I want us to look to the book of Romans chapter 8 and verses 16, because I want to be very brief. Tuko na meza ya Bwana na ni lazima ibada ishe saa 7. So, Romans 8 and verses 16. The Spirit of himself bears witness with our spirit that we are children of God. So Roho wa Mungu.
Twende kwa Yesu mimi na hakuna Mungu kama, hata ufunge macho haiwezi kukuconnect na Mungu. The only connection you can get in the spirit is when your spirit connects with the spirit of God. Hiyo unaweza imba hakuna Mungu kama wewe Bwana na ukaanguka katika uwepo wa Bwana. Because now your spirit has connected with the spirit of God. And I can tell you for free. Ibada nyingi ambazo watu wanafanya siku hizi ni mbwembwe nyingi, lakini connection ya kimungu inakuwa tayari. Na hii ndio ile kitu inafanya ufalme wa shetani uonekane kama unatajirisha watu haraka kuliko ufalme wa Mungu, kwa sababu mtu aendeaye shetani lazima ajiconnect na shetani. Huwezi mwendea shetani bila kujiconnect na yeye. Lazima ukifika kwa kina shetani, number one, you connect your base with the devil. Na ndio maana kama ni duka, duka yako itainuka, kwa sababu ile spirit ya shetani itadirect wale wanaitwa wateja kwa ile spirit ya duka yako. So the spirit you have will connect to the spirit of the devil. The devil will look for customers for you. Then itawadirect mahali ambapo wameungamanika kiroho na roho fulani. Mambo ya kurukaruka na wachawi na kukunyambia ni kupoteza wakati. If you want to get wealth from the kingdom of the devil, you must connect yourself with the devil. Na ndio maana mtu anayemwendea shetani kutoka nyumbani akienda kujiunganisha na ibilisi, aendaji kuombewa na shetani, anaendaga kuunganika na shetani katika ulimwengu wa roho. Na shetani kuanzia siku hiyo anakuwa sehemu ya maisha yako ya kiroho. Lakini watoto wa Mungu, saa ingine tunakuja kwa Mungu na tunakosa kuunganika na Mungu. Tunaishi kwenye misingi ya dini kwamba tunaabudu Saturday na tunaabudu ushirika Wednesday, lakini roho zetu zinakuwa hazina connection. Paul anasema the Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. Lazima yule amwendeaye Mungu afike mahali awe connected na Mungu kiasi kwamba roho yako na roho wa Mungu aliye hai vinashuhudiana na kusemezana zenyewe kwa zenyewe ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, maandiko anasema utakuwa murithi, tena murithi pamoja na Kristo, na Bwana Yesu atakuamrishia baraka, na baraka zitakufuata, na baraka zitakuovertake. Utaishi, utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani, kwa sababu spiriti yako na spiriti ya Mungu imekuwa connected. Kwa hivyo Mungu akileta baraka analetana kwa ulimwengu wa roho, lazima atafute spirit ambayo iko connected ndio aachilie hizo baraka. Akikuta spirit yako haiko connected, hizo baraka zinaepa, lakini akikuta uko total connected, that's the blessings comes upon you, na unabarikiwa bila kununua chumvi, bila kununua maji, bila kununua mafuta, kwa sababu roho yako. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana wa 3, semanga mzee Gayo, fanikiwa kama roho yako ifanikiwavyo. Kama roho yako inavyofanikiwa. So the work of the Spirit is to connect you with the divine. Sitarajii ibada yako iwe ya kanisa, natarajia ibada yako iwe ya kiroho. Sitarajii connection yako iwe ya dini, natarajia connection yako iwe ya kiroho, iwe ya roho, iwe ya roho, iwe ya roho. Because that's where God he Before it ends, we all connect ourselves with the Spirit of God. Ili atuashe katika ulimwengu wa roho. Tazama, nasimama mlango. Mtu si ng'ombe, mtu. Mtu akisikia sauti, sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Alafu afanye nini? Afungue mlango. Basi mimi na Baba yangu tutaingia na tutakula pamoja na wewe. So the Bible says that the Lord is standing at the door of your heart. If you hear the voice and respond by faith that, Lord, I am ready for you, come in my heart, the Lord will come in. The Lord cannot force himself to you. The Lord can never be attracted by anything you have. Mbingu hazina haja na material things. Mbingu hazina haja na sauti yako na heshima yako na urembo wako, maana hata huo urembo hauna. Kama ungekuwa nao usingejipaka mafuta na makeup. Kwa hivyo Mungu hana interest yoyote na mwili, na ndio maana mwili aliwacha ukufe, kwa sababu uliharibiwa na shetani kupita maelezo. Na kwa hivyo alipokuwa akiokoa mtu hakujishughulisha kabisa na mwili wala na dunia, kwa sababu dunia ameiweka iharibiwe, kwa maana shetani aliiharibu kupita maelezo. The book of Revelation talks about new heaven and new earth ambazo zitakuja baada ya mbingu za sasa na nchi za sasa kuondoka. So the Bible says, I'm standing at the door. Mungu hawezi jilazimisha kwako. Ukiamua kuwa muungwana, utaachwa uwe muungwana. Ukiamua kuwa king, mbingu zitakuacha uwe king. Ukiamua kuwa profesa, mbingu zitakuacha uwe profesa. Ukiamua kuwa malkia, mbingu zitakuacha uwe malkia. Lakini ukiamua kuwa na moyo wa kubondeka na kunyenyekea, Bwana ataingia na atakubadilisha na atakuinua, na hata akikuinua bado utapiga magoti na utaanguka kama Daudi na utamlilia Bwana, kwa sababu utaelewa ni Mungu amekusaidia kuwa vile ulivyo, hauko vile ulivyo kwa sababu wewe ni mjanja, kwa sababu wewe una akili. Uko vile ulivyo kwa sababu Mungu aliingia kwa maisha yako. So ukienda unaenda kwenye ibada alafu unajifanya wewe ni mtu muungwana, unaabudu ukiangalia machozi yasitoke yaharibu makeup. Nenda museum, ndio unaweza fanya vitu kama hivyo. Unaonyesha nani nini sasa? Watu wanaabudu, unajionyesha umekwazwa. Si ungekaa nyumbani? Maana tukiingia kwenye mlango, makwazo tumeacha nje, tumeingia kwa Mungu anayeweza kutusaidia na kuturehemu na kufanya mito ya uzima ifanye tuwasamehe wale wanatuua. Ibadani sio mahali pa kutafuta sympathizers. Mtume waliabudu Mungu akiwa wametolewa nguo, wakapigwa, wakawekwa ndani. Lakini usiku wa manane kuna kitu ilikuwa imepigwa inaitwa roho. Na ndio maana mahali Mungu ameificha, shetani Na ndio maana hata wakati shetani anatoka kwenda kupiga Ayubu, Mungu anamwambia piga vitu vyote, lakini roho usijaribu. Usijaribu. The mind will always direct us to worship God carnality. You are worshiping in a carnal way through your brains and your mind. God can never accept any worship coming from your mind and your brain. Your brain and your mind can never connect you with the divine. That's why kuna makanisa yanaimba nyimbo nzuri kwa kukaa chini usisikilize, lakini hazina msaada. Wakati tunaongea kuunganika na Mungu katika anga la roho, tunahitaji roho zetu, hatuhitaji miili yetu tena. We need our spirit now to take control, na iongoze miili yetu kumwabudu Mungu. Ndipo mwili uabudu Mungu mpaka ukatoa machozi, kwa sababu roho iko kwao. Roho inahisi kufarijika, roho inahisi kukutana na amani ipitayo akili zote za kibinadamu. Kwa hiyo roho inasikia raha na mwili unajikuta unalia machozi, lakini sio yake. Mwili ulia machozi kwa sababu umepigwa, kwa sababu umeonewa, kwa sababu ulikoniwa kwa M-Pesa, kwa sababu uliibiwa, uliongezewa Fuliza na ukaibiwa. So unalia machozi ya Fuliza ulioibiwa, pesa iliibiwa, unalia, umekoniwa, unalia. Lakini hapa roho imekutana na Mungu, mwili unalia machozi yasiyo yake, maana yake inafarijiwa. The Lord renews the strength of the spirit. Unasikia vizuri, nasikia vizuri. Sio hizi ibada zetu tunaabudu siku hizi za mwili mtupu. Ukiangalia watu wote ambao wanaabudu hapa, wote ni akili tu, vile tu wanakaa tu. Kwani mtu anaabudu Mungu wa akili huwezi muona, anakuwa macho tu yako ngwe, ni akili tu. Hata mdanganya na huu Farisayo. Kunahubiriwa, wala mtu anafanya ingine ni ufarisayo. Ufarisayo tuko na akili sana. Unaona? Sidanganywi na hiyo vitu. Ukiona ukiguswa na neno la Bwana, ukiona una transform the body na character ya Mungu inaanza kuonekana ya kwamba ulikuwa na tabia hii, umebadilishwa, umebeba tabia mpya, na hiyo tabia mpya hata majirani wako wanauliza ulienda wapi, wanakaa wanaulizana, kumbe uliokoka, kumbe Yesu aliingia, kumbe roho yako iliponywa, kumbe roho yako sasa sio ile. You are carrying another spirit. Spirit haihitaji mbwembwe. Spirit haihitaji kukunwa kunwa. Spirit haihitaji kanisa. Spirit haihitaji Mungu. Hata watu wengine wanaoongoza hizo ibada, ukiwaangalia sura yao haikai Mungu. Waendao mbinguni wanastahili kuwa na sura ya Kristo. Yesu lazima aonekane kwa sura yako. You must represent Christ on earth. As long as your heart has been transformed, roho yako imekatwakatwa kila kamba za tamaa ya dunia hii. Paulo anasema japo tuko duniani, sisi sio wa ulimwengu tena, kwa maana roho si ya dunia. The spirit is not of the world, it is the heart which is of the world. Kuna tofauti ya moyo na roho. Ama mwelewe kitu Mungu. Kama vile tumesema kuna tofauti ya akili na ubongo. Na wataalamu wanasemanga hata ukifa Akili hufanya kazi. Akili huishi ikifanya kazi. Ni kama inangojea ukienda mbinguni uambiwe urudi, iendelee kufanya kazi ndani yako. One of the things ambazo zinakufanya baada ya muda mrefu, baada ya wewe kufa, ni akili. Uchukua muda. Kwa hivyo ukafa saa hii na tukaenda kupumzika saa hii, utakuwa unatuona tukienda kupumzika, because your mind will be still alive. Na ndio maana wale watu wanakufaga na wanarudi, wanasemaga kisha nikaona nimetoka nikaenda, kwa sababu akili bado inakusanya data ya matukio yaliyoendelea. Kuna kitu kimechukua nafasi ambacho ni cha pekee, then the mind will still collect that data. Eh? Kwa brain yako inaweka hapo. So ukirudi brain inatoa ile data. Unaanza kuona kweli nikatoka, na kweli nilikuwa nimekufa, nikatoka, nikapitia mahali, nikaona malaika. Na that's the same spirit imemaliza kazi duniani, imerudi kwa Mungu. Kama vile maandiko yanavyosema, mwili utarudi mavumbini ulikotoka, na roho imrudie Mungu ilikotoka. So roho hufika mahali irudi. Sababu huku kulikuwa ndio ikali. In fact, huku hakukuwa kwa akina mwili, huku kulikuwa kwa akina roho. Roho akanyimwa haki na shetani aliyekuja akamwambia mwanamke, je, hivi ndivyo Mungu alisema? Na mama akajitetea, lakini Ibilisi won the battle and the woman connected himself with the spirit of knowledge. Akaanza kuwa na akili ikatawala katika ulimwengu wake wa roho. Then death came, the spirit now ikawa kwenye matata. So where we have read, try as you can by the grace of God to make yourself a vessel of worship. And that worship I'm talking about is when your spirit connects with the Spirit of God. As you all know, the Bible says the true worshippers. Who are the true worshippers? The true worshippers are those who worship God in spirit and in truth. So no, not unless your spirit connects to the Spirit of God, you can never worship God. Huwezi mwabudu Mungu. Unaweza abudu kanisa ya JCC Kimana, lakini hujaabudu Mungu aliye hai. And the reason we come here is not to worship JCC, it's to worship God Almighty. Na ndio maana hata nikitoka hapa niende Nairobi, the church I will attend, hiyo kanisa haitadictate kuabudu kwangu. Ibada yangu nitatoka nayo Kimana, nitaenda nayo Nairobi, nitaingia katikati ya watu wa Mungu, nitamwabudu Mungu aliye hai. The way I know my God, the way I know. So ukiona mtu ameinua mkono, ukiona mwingine anashangilia, everyone knows how to worship God. How to worship God. The one thing I want to tell you, ibada yako ikifa, Ibilisi atakushambulia na kila aina ya weapons zake. The Bible says in the book of Isaiah chapter 5, if I'm not wrong, ya kwamba Mungu anaongea habari ya mzabibu. Asema nilikuwa na mzabibu wangu mzuri, niliufanyia kila kitu nilichoweza kuufanyia, nikatarajia uzae mzabibu, ukazaa mzabibu mwitu. Nitaufanyia nini? Akasema nitaondoa ulinzi. Mungu ataondoa ulinzi juu ya maisha yako. Wherever there is no worship, Na kushambuliwa, unaweza shambuliwa kiuchumi, ukashambuliwa kiafya, ukashambuliwa kindoa, ukashambuliwa kielimu, ukashambuliwa katika maeneo ambayo unatamani ustawi na uendelee, ukakuta haustawi tena. Lakini waabudu wa Mungu hata wakipigwa watainuka tena. Maandiko yanasemaga, usifurahi ewe adui yangu, kwa maana hata nikianguka nitainuka tena, hakutakuwa na kukaa chini. Bado nikianguka utanikuta nimesimama, na nikisimama urejesho utakuja wenyewe. That the Lord will command ile miaka iliyoliwa, iliyoharibiwa. Kwa hivyo hata wakati tuko kwenye vita, tunatarajia Bwana alete marejesho katika maisha yetu. Ndio maana nikakwambia Mungu hawezi inua alafu ashushe. Ukiona unashuka, shida sio Mungu, shida sio Wasomali, shida ni wewe na Mungu. Ukiondoa shida yako na Mungu, kushuka kunaondoka, kupanda kunaanza, kwa sababu Bwana akikuinua hawezi akakushusha. Hawezi akakushusha. Hawezi akakushusha. Haijalishi nani anakuja Kimani. The Lord will make you ahead and not a tail. The reason why unashuka, kuna possibility ibada zako zimejaa akili. Zinajaa kama wale jamaa kule kwetu walikuwa wanasemaga, wokovu wangu sio wa juzi wala sio wa jana, wokovu wangu ni wa leo. Na kila Jumapili akichukua nafasi ya kushuhudia, anasema namshukuru Mungu, wokovu wangu sio wa jana wala wa juzi, wangu ni wa leo. There are some people wanabeba wokovu na akili kiasi kwamba wanafikiri Mungu anaweza akatoshea kwa akili za kibinadamu. Nasema connect yourself with the Spirit of God, you will flourish in the land. Nguvu ya Roho Mtakatifu haiwezi ikazuiliwa na mchawi na muganga na mama yao. No matter what they will try. And I want to show why ni lazima shetani akuondoe in the world of the Spirit. The Bible says in the book of Matthew chapter 4 and verses 9. The book of Matthew chapter 4 and verse 9. And he said to him, all these things I will give you if you will fall down and worship. Yesu akakutana na shetani na Ibilisi. Ibilisi anaelewa dhamana ya roho inayoabudu Mungu. Ni wewe hauelewi. Ndio maana unaweza kukaa nyumbani siku ya ushirika, ama ukaenda ushirika kama shule iliyo sio na mwalimu, kwa sababu shule isiyo na mwalimu inaandamwa vile mtu anataka. Shule yenye mwalimu inaendwa na adabu. So ndio maana hata vitu havina maana vinakukosesha ushirika. Vitu feki kabisa. And that's why poverty hata kupande mbegu haiwezi ondoka, kwa sababu poverty is a result of who you worship. And you are in the church, people are not worshiping the devil, they are not worshiping God. We are in the church whereby people are not worshiping God and they are not worshiping the devil. So Mungu aliondoka, na kwa sababu shetani yeye aondokeaji msoga. Ameamua anakufa na wewe. Ndio maana sasa unakaribia retirement, you have nothing to show. Yaani uko sifuri. Kisa na maana tunalalamikia mababu zetu. Hali ngumu. Lai alituambia hakuna mji mgumu. Hakuna. Hata mimi naamini kama Lai, hakuna mji mgumu. Mji mgumu ni mahali Mungu hayuko na wewe. Bwana akiwa na wewe, hakuna mahali pagumu. Shida saa hii, huwezi kuwa Mkristo wa waziwazi. Huwezi soma Biblia waziwazi. Lakini CBC inasema mahali kuna kanisa linakuwa kwa Dhaifu, unaandika kakaratasi, unaangalia tu mtu, unaona kitu na kushuhudia ni wa kwetu, unamdunga kwa karatasi kenye mstari wa Biblia. The church is growing very fast. Mahali ambapo Mungu haruhusiwi kuabudiwa, kuna watu wanamwabudu Bwana, kwa sababu hakuna mahali pagumu Mungu yupo. Mungu akiwa mahali, hakunanga mahali pagumu. The Bible says when the devil met with Jesus, alitaka kumshawishi ndio aingie kwa huu mwanya ulio katikati ya roho na soul. Akamwambia Yesu, yaani shetani alikuwa ananunua ibada ya Yesu kwa gharama kubwa. Akamwambia, mimi ulimwengu wote Bwana na vitu vyote vilivyoko duniani. Nikasemaga tuna ploti hapa uko kwa shamba ya shetani. Ndiye Mungu wa ulimwengu. Alikuwa anataka kuuza watu wote. Maana kama Yesu angepokea ofa, alikuwa anauziwa watu wote na manyumba yote na kila kitu. Yaani hivyo ninakuambia vile ibada yako ya kiroho ni ya dhamana, kwamba Ibilisi alikuwa tayari kuinunua kwa gharama hiyo, kwamba ulimwengu wote na mali yake na ufahari wake ni wangu. And that was true. The devil is the god of this world. Hapa ana control mambo mengi sana, isipokuwa watu waliookoka peke yake. Lakini ukiondoa watu waliookoka hivi, Ibilisi ana control mpaka ikulu. Kwa maana marais, shetani akifanya anaingia ndege. Amefanya tu mtu anaingia ndege akatoa sadaka. So ukiminus wale watu waliookoka Kenya, Ibilisi ana control vitu vingine vyote ambavyo havina Mungu. So he wanted to buy the worship of Jesus kwa gharama kubwa, kwa fahari zote, kwa utajiri wote, kwa mali yote. Na hivyo akamwambia ili uvipate. You understand? Wale watu wanaenda kutafuta mali kwa shetani, they must worship the devil. Yaani kile kitu Ibilisi anataka kwako sio ukuje na ile degree ulitoka nayo university, hiyo weka huko kwa masanduku takataka hiyo. Kile kitu anataka you just buy. Hata kama hujawahi kwenda shule, utaanza biashara ya Dubai. Mlimau na watu hawajawahi kwenda shule, wanafanya biashara za matrilioni, wanafanya international businesses, kwa sababu Ibilisi anawajaza na akili yake ya kibiashara, na huwezi ukaiba chochote kutoka kwa watu, kwa sababu mali yao imekontroliwa na shetani. Bwana ongea na mwalimu kutoka Morning Glory akaniambia kule anafundisha kuna shamba hata mbuzi ikija na ina fence, ikija kukaribia hiyo nyanya hiyo mbuzi inauma mkono. Yaani nyanya za hiyo shamba haziwezi kuumwa na mbuzi. Kuna ibilisi anatupaka kitu in the realm of the spirit, inaambia mbuzi geukia hapo, uwe na adabu. Hii mali ina wenyewe, kuna mlinzi hapa. Tunaelewa hiki, maana kuna watu hawezi chukulia vitu. Ukichukua kitu yao, angalia the consequences. Mimi niona msichana amekufa kwa sababu ya kuchukua 200 kwa suruali ya mzee wa hapa kwetu. Msichana alikuwa maid hapo kwenye fuafua. Ninakuombea Mungu, kama uko hapo unafanya huduma ya fuafua, ukikuta vitu vya mifuko ya watu wachana navyo. Kuna vitu viko under tight security from hell. A man gave me a story of this church, ambao watu fulani walipeleka mahindi Ukambani, walipofikisha kwa mwenye mahindi akawaambia, endeni mweke store.
Hakuwapo wakishusha, hakuhesabu. Wakamaliza, wakakuja wakamwambia, akauliza mmemaliza? Ambia eh. Then kule, maana hakuna mtu alikuwa akihesabu. Siku hizi acha kuchukua chukua vitu vya watu. Utachukua vitu vibaya wewe. Sasa walijiachia gunia tatu za kujipa rangi yake. Those spirits hazikuacha hiyo gari kwa mia, ziliacha ikunywe mafuta kwanza. Then after some kilometers gari ikakataa kwenda. Ikiwekwa reverse inakubali. Mbele. Sikia mzee mmoja hapa akauliza, "Mmetoka wapi?" Ndio tumetoka kuweka mahindi kwa fulani. Ambia, na kuna wengine mmeacha huko juu. Ambia, kuna wengine tumekuta imesaulika. Unajua watu watakaye kusema tu kuna wengine tu tumeiba. Nataka kusema gunia tatu ya mahindi hata kama umetoboka macho. Kasema akawaambia, rudisheni tu watu wa Bwana. Hakuna mahali mnaenda. Huyu mzee huwezi muibia kitu yake. So hata kama mtu hajasoma, the security ile iko ndani hiyo mali ya shetani huwezi itoa, huwezi iondoa kwako. So once you go to the devil, you must bow to the devil. Then after worshiping the devil, usiwahi danganywa na mganga wa kukurukaruka, utawahi kuwa na chochote. Baba yangu mdogo nikiwa na miaka 6 nilimkutana akiwa na fimbo ya biashara kwake. Ndio mzee wa kwanza kumwona akiwa na duka, alikuwa ni baba yangu mdogo kijijini. Ndio mahali pa kwanza nilikunywa soda ya Coke ambayo nilinunuliwa na nyanya yangu shilingi 2.5. Kwa hivyo ndio mzee wa kwanza nijue soda ilikuwa 2.5. Uelewe sio miaka ya jana. Ndio mzee nilimkuta na hiyo madhabahu na aliishi na hiyo madhabahu. Tena kulikuwa na ngoo yetu anaitwa Nzioka, naye alikuwa na ng'ombe zake. Mahali popote zingeenda kukaa lazima pangeota mkuyu. Niambie mahali wewe una mkuyu umeota nje ya mto na pauta hiyo kimti kingine cha green hapo, akikuletea ng'ombe zake zikae kwako. Maana zamani kama una ng'ombe za kukamua, kuna wazee walikuwa nazo za kutosha, wanakukatia uchunge na ukunywe maziwa. Kwa hivyo kazi yako ni kunywa maziwa, lakini ng'ombe ni za Nzioka, na kwa hivyo zikiingia hapo kuna kuja mkuyu wenyewe kutoka popote. Ndugu yangu, kuna watu waliabudu shetani mpaka walitembea na miti kama ango yangu alitembea na miti, alitembea na mkuyu. Ango yangu alitembea na mkuyu. Kuna watu wanatembeaga na ndege. Nilikuwa nafikiria jana, nikasema hivi, tukija Kimana, zile ndege nyingi zilikuwa town zilikuwa ni popo. Popo saa hizi zimehama, umekuja manjiwa. Umeona hiyo? Ikifika jioni, karibu kila nyumba, hizi njiwa ni nyingi sana. Karibu kila nyumba kuna njiwa inakuja. Sio kama kwenu inakuja labda hizi za kulala, lakini ukijenga nyumba tu iko hivi, kuna njiwa. So popo zilienda. Tukihamia hapa kulikuwa na popo. Popo. Popo zilikuwa zinatokana mpaka kunakuwa giza zikienda Mombasa. Popo. Sasa popo zilienda. Lakini zimerudi tena sasa ni njiwa. Ndio zinalala kwa manyumba ya watu. Kwa manyumba ya watu. Nikauliza, nini kiliendelea? Hii popo zilienda wapi kwanza? Na hizi njiwa zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa sababu hizi njiwa hapa sasa zimekuwa nyingi kupita kawaida. Na njiwa ni nyingi sana hapa. Nizionaga imani zinajua kukula lift. Zinangojea trailer ikitoka hivi ikifika hapa mbele ya kona zinapanda juu. Zinabebwa karibu Sultan. Zina time nyingine. Yanashindwa, hii njiwa inaelewa. Yaani mimi naona njiwa inaogopa gari. Hizi zinajua kubebwa. Enda imani.
Zinajua lift ya gari. Tena zinakaa kunyunda, zinatulia, trela twende. Tukifika mahali pa kushuka hatutakwambia, tutashuka wenyewe. Hiyo ni kukuambia utajiri uko connected na ulimwengu wa roho. Kwa nini Wakristo tunang'ang'ana? Kwa sababu ulimwengu wa roho asilimia yetu sio wote, na yumkini ni wote, hatujakubali kulipa gharama ya kuingia kwenye ulimwengu. Hatujakubali. When you are growing up katika wokovu, tulikuwa tunaukeshe, tunaufungia, tunauendea ibada kama mwenda wazimu, tunatoka kazi, tunaacha kazi, tunaenda ibadani. Kwa sababu at the end of the day mtu anakosa ushirika, amekaa kwenye kibanda ameng'evya mpaka jioni, hata hakuna mtu alimuuliza chumvi. Na watu wengine wanaitwa Waislamu, wanaacha supermarket, wanaifunga, wanaenda kuinamia Mwenyezi Mungu. I'm telling you. Wako pale kwetu Taveta. Ikifika saa ya Mwenyezi Mungu, hata unataka kununua kitu, akikuhurumia sana anakuambia chukua na utupe hiyo pesa hapo chini. Atakuja kuokota baada ya kutoka msikitini. The reason why Islamic has powers to make you help is because in the realm of the spirit they are well connected. The moment you disconnect yourself to the realm of the spirit, wachawi wana uwezo wa kukufilisi, kukumaliza polepole kama sabuni na kipande. So Yesu akukubali kubadilisha ibada na mali na mali. Kengine msaidie ile parable ya sower, then I will pray from there. Tufanye tu kuisoma hiyo parable ya sower. Yesu hakukubali kubadilisha ibada na mali. Aliacha shetani aende na mali zake, abaki na ibada, abaki na Mungu, abaki na aliye hai, abaki na Bwana wa uzima, abaki na mwenye pesa, abaki na mwenye vyote ambaye anaitwa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zetu sisi tunamuita Jehova, our God, our Maker. If you are there, you can tell me so that we can finish. Matthew 13. Matthew 13 verses what? Verses 3. And as he sowed, some seed fell by the wayside, and the birds came and devoured them. Hii ni mtu aliokoka, kafanya fanya tu ibada twake twa kijinga, akakutwa na shetani, akarudia pombe. Enda five. Akarudia pombe. Some fell on stony places where they did not have much earth, and they immediately sprang up because they had no depth of heart. Eh? Come 6. But when the sun was up, they were scorched, and because they had no root, they withered. Kawokovu kajuujuu. Nimeolewa lakini haiko serious. Kawokovu kakutafuta site za wapenzi. Kajuujuu. Ukija jua la kuchoma, acha niwaambie watu wa Mungu, hii kuokoka na kuwa kiroho hakumaanishi umepita kwa shida umeenda mbinguni. I'm telling you, tarajia baada ya Yesu kuingia kwa roho yako, kuna wakati jua litakuja. Na Wakristo wengi huishia mianzo ya jua kuchoma imani yako. Choma. Watu waliimba wakasema, inayochoma imani yangu, e Bwana naomba unisaidie. Lazima uelewe, baada ya kuokoka kuna wakati utakuja uchome, uchome, na ukicheza utatuachia hapo, utaondoka. It's like a walking race.
Miaka ya zamani nilikuwa nakimbia marathon na nilikuwa nafanya walking race. So in walking race kuna saa tulikuwa nafanya ujanja, unafanya hivi. So kuna jamaa alikuwa anakufuatilia, ukifika mahali anakuambia ondoka kwa line, kwa sababu unafanya ujanja. So saa ya kuchomeka ikifika, na saa ya kuchomeka hatuchomeki wote. Hebu tu ambukizo wangu, unaungua peke yako, imani ni yako, unachomeka mwenyewe. Nasikia mtu anasema hata hiyo kanisa nimeamua kukaacha, nimesimama na wao, hata wana shukrani. Jua hiyo ni jua. Huyo ni mtu anaungua. Mtu anaungua akosaki ui. Ukitaka kujua mtu anachomeka, alama ya kwanza ui. So ibada nyingine zinaishiana hapo kwa ui. Unatafuta sympathizer mpaka ulikuwa kijana unazeeka unatoa umvi. Talking about one story. Basi mimi naona hakuna kuokoka. Kuokoka ilikuwa ya zamani. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Teremka chini, muonyeshe mahali nyingine ibada inakujia. And some fell upon thorns, and the thorns sprang up and choked them. Then go another verse. Some fell on thorns, and the thorns grew, choked the seed, choked the worship. Hapa tunapoongea choking, the choking is not about another thing. Choking the worship. Nini kilichoki hiyo worship? Biblia inasema kwa ajili ya tamaa na kupenda utajiri. Unakuwa busy na Mungu sasa. Akikuokoa hata uko na mbele na nyuma, mwana wa Mungu, mwana wetu. Ukuwa na shape hata kuonekana mtu umeingia tu kwa Yesu, Bwana akakuletea mafuta ya kukaanga. Sasa wako wakiwa kwenye ibada huko saluni, waongezwa kucha, umekaa bata sasa siku hizi. Angalia message. Every time uko saluni. The worship has been choked by the riches of this world. Ingine tunaachania hapo. Achoki. Ukisikia mtu anasema sitapatikana ushirika, nimeenda. Mtu anaenda mazishi mingi kuliko ibada za katikati. Na huyo pia anaenda mbinguni. Kwani mbinguni ni kwa marehemu? Ni kama yani kwenda mbinguni kwenda kwenye mazishi. Because at the end of the day umeenda mazishi nyingi za katikati ya wiki na uko safi. Ask yourself a question. Ni kwa Mungu tu patikana. Ni Morning Glory tu peke yake unakuwa na allergy. Lakini kwenda Nairobi kuendea mzigo, allergy hakuna, hata ukigani chapya. Ibada inauawa. Unauawa pole pole. Shut by the cares of this world. Najali maisha. Umewekea ya uzeeni. Hivi nikikuuliza hii kanisa, tuko hapa sasa hivi. Wale watu wako na miaka 70 na 100 ni wangapi? Tunaweza tukakosa hapa tupate mmoja. Wengine walienda wapi? Walikufa. Usiseme wako duniani, hata wako duniani ukienda hawako. Sasa hiyo kitu unajiwekea ya uzeeni, kula leo kwanza. Kwa sababu nina mashaka. Ushaambiwa watu wakifikisha miaka 50 wanaanza kuumwa na huko.
Hebu ambia watu wote wa miaka 50, ukianza na pasta wenu afanye hivi, utasikia ngongo. Lakini ukichukua mtu wa miaka 40 kuteremka, atachoka tu na ataanguka. Nikwambia mzee, uzee uko mbali. Uzee sio jana. Ukiona mtu ana miaka yake 70, mheshimu. Ameona watu wengi. Wale marehemu amehesabu. Tuteremke. Hajaona Mungu, ameona marehemu wengi sana. But the Bible says, but some others fell on good ground and yielded crops. Some hundredfold, some 30, some 30. And verses 9, who has ears to hear, let him hear. Kuna tafsiri ya Kiswahili inasemaga kwa kuvumilia. That's where I want it. Kwa kuvumilia wakazaa. Kudumisha ibada ya Roho kunahitaji maamuzi. Kuna watu wanakuwaga in and off, on and off. Yaani wangekuwa umeme kwao kunakuwa kunapoteaga umeme mwezi mmoja, unakuja mwezi ujao. Kuna mwezi wanatoka kabisa kabisa, wanatuacha. Siku za shaka, za taabu. And one thing I thank God for, Biblia inasemaga hakuna aliyeacha baba na mama akaja kwa Yesu atakosa kupata mara 100 na kisha ufalme wa mbingu pamoja na dhiki. Toka kwa hii ibada ukielewa, ukicheza na mapito ya mtu aliyeokoka utawaibisha chochote. Vumilia as a believer, vumilia. The Bible says after Jesus had suffered, he was given a name above all other names. So keep on worshiping God. And I wish you to go and repeat the scriptures we have read. Na muangalie kama wewe uko wapi. Usikimbie hapa kwa udongo mzuri. Anza pale kwa kwenda kunywa pombe na bangi. Hapo. Uteremke ukuja hapa kwa kuanguka kwa mawe. Kukosa mizizi. Kakitu kadogo, kama sengenyo kadogo. Wamesema mimi ni mweusi na kweli walisema fati. Unajua Wakamba wanatukanaga mtu mpaka anajichukia, na si tusi mbaya, wanatumia fact. Kama una kamguu kabaya ya pita mpaka kalulukaka katulile, yani unasikia kujichukia, lakini hii sio tusi. Nimemaliza. Simama tuombe, alafu